Naam, natumai mu buheri wa afya. Wacha nikaweze kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika kipindi chetu cha Kiswahili. Na kumbuka tunazidi kufanya uchambuzi wa diwani ya mashairi ya Hodi Hodi. Diwani ni ya mashairi ya Hodi Hodi, ambapo tuna mashairi ambayo yameweza kutungwa na baadhi ya malenga akiwemo Mwala M Nyanje. Kwa hivyo leo hii ningependa tukaweze kuangazia shairi lenyewe ambalo ni Hodi Hodi Mashairi. Shairi lenyewe ambalo ni Hodi Hodi Mashairi. Na ni shairi ambalo malenga ama mbuni ni Mwala M Nyanje. Kwa hivyo tunapata kwamba shairi hili ndilo ambalo linatumiwa kama kichwa cha diwani hii ya mashairi. Ni shairi ambalo linazungumzia kujifundisha mashairi na kwa njia ifaayo ili tuweze kuyafurahia na kuzimudu stadi zake. Kumbuka kichwa cha shairi ni Hodi Hodi Mashairi. Kwa hivyo wacha tukaweze kulichambua shairi hili tuone ni stadi zipi za kishairi ambazo zafaa tukaweze kuzingatia tunapo soma kukariri mashairi. Naam, ni vyema tukaweze kulisoma, kulikariri au kuliimba shairi lenyewe la Hodi Hodi Mashairi, na nitalisoma vifuatavyo. Hodi hodi mashairi, tujifunze ushairi, tugani na kukariri, tuyafahamu vizuri, tujifunze ushairi, hodi hodi mashairi. Hodi hodi mashairi, tusome kila shairi, huku tukitafakari ujumbe wake mzuri. Tusome kila shairi, hodi hodi mashairi. Hodi hodi mashairi, hii ni sanaa nzuri, inatoa ushauri kwa watu kila umri. Hii ni sanaa nzuri, hodi hodi mashairi. Hodi hodi mashairi, karibuni ushairi, furahieni kadiri mnavyokuwa na ari, karibuni ushairi, hodi hodi mashairi. Kwa hivyo, baada ya kulisoma shairi ni vyema mwanafunzi akaweze kujua jinsi ya kulichambua. Na kumbuka katika vipindi vyetu vya awali tumeweza kuelezea vipengele ambavyo mwanafunzi afaa akaweze kuvifahamu, ambavyo vitamwelekeza katika uchambuzi wa mashairi baada ya kuyasoma au kuyakariri. Kwa hivyo, katika kipengele chetu cha kwanza tukiangazia shairi la Hodi Hodi Mashairi, wacha tukaweze kuangazia kuhusu maudhui ya shairi hili. Na kumbuka tunapoangazia maudhui tunazungumzia maswala ambayo ni makuu ambayo yanajitokeza katika shairi hilo. Maswala ambayo yanajitokeza katika shairi hilo. Na tunapo lisoma shairi hili la Hodi Hodi Mashairi, tunapata kwamba maudhui ya kwanza ambayo yanaweza jitokeza pale ni uelewa na ufahamu wa mashairi. Uelewa na ufahamu wa mashairi. Kwa hivyo tunapata kwamba kuyaelewa mashairi vizuri hutokana na kujifundisha mashairi kwa makini, kutambua ujumbe na dhamira zake, mtindo wake na uwasilishaji ujumbe na kuwa na moyo au ari. Pia ushairi huwasilisha ujumbe mzuri, na ukijifunza sifa za mashairi utaweza kuelewa ujumbe huo vizuri. Kwa hivyo hilo ndilo wazo ama dhamira ama samahani, maudhui mojawapo yanayojitokeza katika shairi hili. Pia tutapata maudhui ya bidii, na bidii tunapata kwamba ni msingi wa kulijua jambo lolote lile vizuri, ni kujitahidi, kuwa na nia na kujizoeza jambo lenyewe. Na tunaweza tu kuifurahia sanaa ya ushairi kwa kujizoeza na kuupenda ushairi. Tunajifunza kuwa ukitaka kuupenda na kufurahia ushairi, sharti uyapende mashairi na ujue sifa zake. Kwa hivyo je, we kama mwanafunzi, we kama mkufunzi, unaelewa, unazifahamu sifa za shairi? Kumbuka ni sehemu ambayo ilikuwa ya kwanza kuangazia sifa za ushairi kabla haujaanza kuandika, kusoma, kujibu maswali ya ushairi, je, unazifahamu sifa za kishairi? Iwapo huzifahamu, ninayo video katika baadhi ya video zangu ambayo tulikuwa tumeshaangazia sifa za ushairi. Enda kwenye kiwambo chako, alafu utafute sifa za ushairi na utapata hiyo video ambayo itakuelekeza. Kwa hivyo, baada ya kuangazia maudhui katika shairi hili la Hodi Hodi, wacha tukaweze kuangazia dhamira, lengo la mwandishi. Na katika shairi hili la Hodi Hodi tunapata kwamba lengo ama dhamira ya mwandishi ni kutufahamisha kuwa tukitaka kukijua kitu vizuri, hatuna ama hauna budi kujitolea na kujitahidi kukielewa vizuri. Na ukitaka kupenda na kufurahia ushairi, sharti uyapende mashairi na ujue sifa zake. Kwa hivyo hapa bado tunaangazia kuhusu sifa za ushairi, na iwapo hujazifahamu, nimeweza kuelekeza sehemu ambayo utazipata sifa hizo. Kwa hivyo hilo ndilo lengo la mwandishi au lengo la malenga ambaye ni Bwana Mwala M. Nyanje. Twende kwa muundo wa shairi hili, na katika muundo tutaangazia vipengele kadha wa kadha. Na kipengele cha kwanza katika muundo wa shairi ni aina ya shairi, maana utapata mwanafunzi ameweza kuulizwa akaweze kutaja aina ya shairi. Na aina ya shairi tumeangazia aina mbili, tunalo shairi la arudhi na shairi huru. Tukasema kwamba shairi arudhi ni shairi ambalo linafuata sheria na kanuni za kishairi. Ukizungumzia vina, uraru wa vina, ukizungumzia mizani, ukizungumzia bahari ya shairi, ni shairi ambalo linafuata kanuni za kisheria za kishairi. Na tunapoangazia shairi huru, ni shairi ambalo mtunzi hazingatii sheria ama kanuni zozote zile za kishairi ambazo zimeweza kuwekwa. Kwa hivyo shairi letu ni shairi la arudhi, maana utapata kwamba limeweza kugawanywa katika beti, na kila ubeti una idadi sawia ya mishororo, na utapata kwamba kila mshororo una idadi fulani ya mizani, na tunapata kwamba shairi hili katika kila ubeti limeweza kugawanywa katika vipande viwili, na utapata katika kila kipande kuna kina cha kati na kina cha mwisho. Kwa hivyo sheria na kanuni za kishairi zimeweza kuzingatiwa. Twende kwa bahari na usije ukachanganyikiwa tofauti kati ya bahari na aina ya shairi. Kuwa makini unaposhughulikia sehemu hii ya bahari na aina ya shairi. Kwa hivyo bahari ni tatlita, tatlita, maana kila ubeti una mishororo mitatu. Tatlita, kila ubeti una mishororo mitatu. Twende kwa beti, kipengele cha beti. Tunapata kwamba shairi hili lina beti nne, lina beti nne. Twende kwa mizani, utapata kwamba katika mizani kila mshororo una mizani 16. Kila mshororo una mizani 16, na utapata kwamba shairi mzima ukijumuisha beti zote nne utapata kwamba mizani ni 192, 192 katika shairi nzima, na kila ubeti una mizani 48. Kila ubeti una mizani 48. Twende kwa kipengele cha vina, na tunapata kwamba katika shairi hili la Hodi Hodi Mashairi kuna mtiririko wa vina vya kati na vina vya mwisho. Mtiririko wa vina vya kati na vina vya mwisho, ambapo tunapata katika kila ubeti vina vya kati vinafanana na vile vina vya mwisho vinafanana. Kwa hivyo hapo tunasema kuna mtiririko wa vina, maana utapata kwamba katika kila ubeti vina vya kati ni ri, na katika kila ubeti vina vya mwisho ni ri.
Na tunapata kwamba mshororo wa mwisho katika kila ubeti ni kimalizio, maana kila ubeti una mshororo wake, kwa hivyo ni kimalizio. Tunapata kwamba katika kipengele cha wahusika tunayo nafsi neni. Nafsi neni ambayo ni nafsi neni yaweza kuwa ni malenga, yule ambaye sauti katika shairi yaweza kuwa ni malenga, yaweza kuwa ni mwalimu ama Mswahili. Na nafsi nenewa ni yule mpenzi wa mashairi ambaye ana ari na uchu wa kutaka kufahamu mashairi. Kwa hivyo yaweza kuwa ni msomi ambaye anataka kujua zaidi kuhusu hii sehemu ya fasihi ya mashairi. Na hivyo ndivyo tutachambua shairi hili la Hodi Hodi. Kwa hivyo nitazidi kusisitiza kwamba mwanafunzi asitegemee katika mtihani wake wa kitaifa muhula wa tatu aletewe shairi kutoka katika diwani hii. Uchambuzi ambao tunafanya hapa ni uchambuzi wa kumwelekeza mwanafunzi jinsi ya kushughulikia swali lolote lile la ushairi kulingana na shairi ambalo amepewa. Kwa hivyo unapopitia nakala video hizi usije ukajitia hamnazo kwamba huenda shairi likatolewa katika diwani hii. Shairi litakuja kutoka ile sehemu yoyote. Kumbuka mashairi ni mengi, kwa hivyo watachukua shairi lolote kutoka sehemu yoyote ile na waliweke katika mtihani. Ila wacha ukaweze kutumia busara, maelekezo ambayo tunapata kutoka katika video hizi kujibu maswali hayo. Asanteni kwa kutazama, na iwapo huja subscribe na kusihi ukaweze kusubscribe, like and share. Mungu akaweze kuwabariki.